Shangilie. Hallelujah.
Pigie Jehova makofi
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
mengi, pigie na vigelegele. Haleluya, haleluya.
Robobosaka.
Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Nina heshima kubwa kuwakaribisha wote katika nyumba ya Bwana asubuhi ya leo, na Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise and Worship Team. Nina heshima kubwa kabisa kuwakaribisha wote katika kumwabudu Mungu wetu tena siku hii ya Ijumaa. Haleluya. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu tumpigie Mungu wetu vigelegele vya shangwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Leo ni siku ya 24 katika mfululizo wa mafundisho yetu, na asubuhi ya leo ninaomba ufungue Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Injili ya Yohana. Injili ya Yohana. Yohana. Lakini pia niombe kutangaza kabla sijasoma neno hili ya kwamba Jumapili kesho kutwa ni siku ya kusifu na kuabudu. Ni ibada ya maombi na maombezi. Na semina hii itaendelea kwenye ibada ya kusifu na kuabudu siku ya Jumapili, kwa sababu tuna muda wetu haututoshi. Kwa hiyo siku ya Jumapili pia tutazungumza habari semina hii ndani ya ibada, na ibada ni moja tu. Kwa hiyo nakuomba upange mambo yako vizuri ili uone utasali wapi. Ni siku ya kusifu na kuabudu, na ni siku yetu pia ambayo tunapata nafasi ya kutoa sadaka ya fungu la 10. Lakini mafundisho haya yataendelea katika ibada hiyo. Naomba ufungue pamoja nami katika kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa 13 mstari wa 34 na wa 35. Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 13 mstari wa 34 na wa 35. Injili ya Yohana mlango wa 13 mstari wa 34 na wa 35. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu linasema hivi: amri mpya nawapa, amri mpya nawapa, amri mpya nawapa, koma, mpendane, nukta. Kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Alafu soma pamoja nami Injili hiyo hiyo ya Yohana mlango wa 15 mstari wa 12 na wa 13. Injili hiyo hiyo ya Yohana mlango wa 15 mstari wa 12 na wa 13. Amri yangu ndiyo hii. Amri yangu ndiyo hii, mpendane. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Kwa hiyo amri yangu ndiyo hii, mpendane kama mimi nilivyowapenda ninyi. Wakorinto wa kwanza ule mlango wa 13. Wakorinto wa kwanza 13. Tunaposema upendo tunamaanisha nini? Wakorinto wa kwanza 13, Biblia inasema hivi: nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote za maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo, hainifaidii kitu. Upendo huvumilia, hufadhili.
Upendo hauhusudu, upendo hautakabari, upendo haujivuni, upendo haukosi kuwa na adabu, upendo hautafuti mambo yake, upendo hauoni uchungu, upendo hauhesabu mabaya, upendo haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli. Upendo huvumilia yote, upendo huamini yote, upendo hutumaini yote, upendo hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini ijapo ile iliyo kamili, iliyo kwa sehemu itabatilika. Nilipokuwa mtoto mchanga, nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeabatilisha mambo ya kitoto. Maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana kama mimi nami nijuliwavyo sana. Basi sasa inadumu imani, tumaini na upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Amen. Baba, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo tena. Ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Unayetupenda ni Mungu Mwenyezi, unayelituma neno lako lisikurudie bure. Useme na mioyo yetu, useme na kanisa lako. Wewe ni Mungu wa ajabu na matendo yako yanatisha kama nini. Utubarikie Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Haleluya. Kama tunapenda kumshangilia Mungu, hebu tumpigie tena vigelegele vya kutosha. Haleluya. Leo ni siku ya 24 kama nilivyotangulia kusema katika shule hii ya uponyaji, The School of Healing. Na Mungu wetu ni Mungu ambaye amesema nasi katika mambo makubwa, na tuna semina yenye kichwa kinachosema usiasi yale maono ya mbinguni. Na neno kuu katika kitabu, neno linalotuongoza ambalo limebeba kichwa cha somo ni katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 26 mstari wa 19b, maana sikuyaasi yale maono ya mbinguni. Maana sikuyaasi yale maono ya mbinguni. Na katika haya tumeangalia mambo kadha wa kadha, lakini neno kuu ambalo linabeba ujumbe wetu linasema katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 11, Biblia inasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Na tukaangalia ni kwa namna gani unaweza ukashika sana kile ulicho nacho, na kile ulicho nacho katika maisha yako ni maono. Na tukapata hapo msingi mkubwa wa kimawazo unaosema how to hold your vision. Na tumetembea katika chapter mbalimbali, na chapter iliyopita ilikuwa ni kifo cha mtu wa kwanza duniani kilisababishwa na wivu, na tumechambua na kuona mambo kadha wa kadha. Leo na kesho Jumamosi na Jumapili, na pengine kama tutamaliza chapter hii tunaingia katika chapter mpya, amri ya upendo na maono yako. Amri ya upendo na maono yako. The law of love. Amri. Amri ni order, sio hiari. Unaposikia amri ni order, ni sheria. Yaani sio hiari, sio kujilazimisha, yani sio kama najisikia au unaweza ukachagua au uchaguzi wa mtu binafsi. Amri ni order. Na jeshi katika jumuiya za watu duniani, jumuiya yenye amri zaidi ni jumuiya ya kijeshi. Jumuiya ya kijeshi inakwenda kwa order, amri. Kitolewa order, wewe tekeleza, alafu kama ni mahojiano baadaye, ua ua baadaye, kama kuna maelekezo au kama kuna maelezo ni baadaye. Huwezi kupewa order alafu ukarudi ukaja kumwambia platoon commander kwamba nilifikiri kwamba huyu mtu hana hatia, labda tungetafuta kwanza mahakama. No, order ni order. Na hapa Biblia inasema kupenda ni amri. Hii ni chapter mpya Na sijajua tunaitafakari kwa siku ngapi, lakini katika kiini cha mafundisho haya, hapa ndipo ambapo tunapaswa kuangalia kwa umakini mkubwa. Na ndio maana nimekuomba sana kesho Jumamosi usikose, lakini Jumapili ya kusifu na kuabudu pia, kwa sababu nitazungumzia jambo hilo tu. Nina mambo machache hapa juu ya amri ya upendo na maono yako. Amri ya upendo na maono ya kwako. Namna ambavyo upendo una nafasi kubwa katika maono ya mtu, na namna ambavyo upendo ukikosekana unasababisha kuvunjika na kuharibika kwa maono. Na how to hold your vision, lazima uongeze kiwango cha kupenda katika maisha ya kwako. Kuna watu ambao wamepoteza maono yao kwa sababu tu upendo ulipopungua ndani yao. Ninajua katika theolojia nyingi mmejifunza habari za upendo na kutafakari upendo katika aina tatu: agape, sijui fileo, sijui erosi, sijui nini. Najua wala sina mashaka na uelewa wako juu ya upendo. Na hapa mimi siongei juu ya fileo wala siongei juu ya nini, nazungumza upendo in general. Na sizungumzi pia upendo katika masuala hayo ya kimhemko. Sizungumzi hiyo love ya kimhemko, wala sio hiyo iliyonileta hapa. Hiyo ya kwako, I love you too, I love you one, I love you two, I love you three, I love you four. No, hiyo ni ya kwako chumbani. Lakini mimi nachokizungumza hapa, nazungumza kile ambacho in general kinachobeba utu wa mtu, lakini kinachobeba maono ya kwako, love in general, lakini kama sheria. Sasa hiyo ya nani umpende mpaka ufike mahali useme nikilala ninakuota usiku, sijui silali lakini ninakuota. Sasa unawezaje kuota bila kulala? Sasa hapo ndio mambo ya kutapeliana. Lakini nazungumza love as a law, sheria ya upendo. Love kama amri mpya. Biblia inasema amri mpya nimewapa, mpendane. Na hakuna tena upendo mkubwa kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili yenu. Kwa hiyo ninawapa amri mpendane ninyi kwa ninyi. Lakini si hivyo tu, Yesu akasema ulimwengu utapata kujua ya kwamba ninyi mmekuwa wanafunzi wangu kwa sababu mmependana. Na amri mpya nawapa, mpendane ninyi kwa ninyi kama mimi nilivyowapenda ninyi, ninyi nanyi mpendane. Katika kitabu cha Matendo katika kitabu cha Wakorinto tumeangalia waraka wa Korinto. Upendo ni nini? Upendo huvumilia yote, upendo huamini yote, upendo hauna uchungu, upendo hauhesabu mabaya, upendo. Sasa ninajua nitapata nafasi kubwa sana ya kutafakari hasa masuala ya uchungu, namna ambavyo uchungu unakatiza maisha ya watu, uchungu unavyoweza kusababisha kuzalisha asidi, asidi inayosababisha vidonda vya tumbo, lakini kuhesabu mabaya kunavyoweza kukatiza maisha ya mtu, kumletea pressure, kisukari, na maono ya mtu yanakatika kwa sababu ya mambo ambayo anahesabu mabaya katika maisha ya kwake. Huko mbele nitapata nafasi, lakini in general kama introduction nataka kuanza hivi. Kwanza kabisa, kama ambavyo nimesema, upendo sio hiari. Upendo ni sheria. Ni sheria ya maisha. Ni sheria itakayokusababisha uishi. Na upendo na maono yako. Na hapa nazungumza amri ya upendo na maono yako. Nina quotation ya mtu mmoja ambaye duniani amefanyika baraka sana. Yeye anaitwa Mother Teresa. Mother Teresa anasema hivi: if you want to change the world, just go to your family and love your family. If you want to change the world, go home and love your family. Mother Teresa. If you want to change the world, go home and love your family. Una maono ya kuibadilisha dunia, Tafadhali nenda nyumbani kwenu, kapende familia yako. Unaweza ukaona kama ni maneno ya kawaida sana, lakini nataka niseme nimependa quotation ya Mother Teresa. Mwaka huu ametangazwa kuwa mtakatifu na kanisa la Roma, na sasa anaitwa Saint Teresa of Calcutta, Mtakatifu Teresia wa Calcutta. Na sisi wa Katoliki tulicelebrate, zaidi ya waumini 300,000 walikutanika pale St. Peter. Mimi nilichelewa kufika. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Haleluya. Ni mtu ambaye katika kuibadilisha dunia, Mother Teresa utamtamka popote pale duniani anafahamika. Lakini kile ambacho Mama Teresa alikifanya na maono ya kwake mpaka anatangazwa kuwa mtakatifu ni kupenda. Aliwaangalia watu waliokuwa hawana chakula, watoto walioachwa, masikini, watu wenye mateso na watu walioishi kwa shida, akawakusanya, akawahudumia. Lakini akatembea sana duniani kote akihamasisha juu ya upendo na familia. Na kiukweli siku Mother Teresa alikufa katika India, watu wengi wanaamini, na katika historia haijawahi kuvunjika hiyo historia, mtu ambaye alikufa tangu alipotangazwa msiba kwamba kuna kifo cha Mama Teresa, zaidi ya watu 300,000 walianguka nchini India, wakabebwa na ambulensi kupelekwa hospitalini. Ndiye mtu ambaye kifo chake kilishtua, hajawahi kutokea mtu mwingine akavunja rekodi. Watu wakasikia Mother Teresa akafa, ameanguka, amezimia. Kwa nini? Mama wa Kihindi aliyekuwa na watoto waliokuwa mtaani, mama wa Kihindi aliyekuwa na maisha ya shida, huyu mama mkono wake ulimfikia. Watoto yatima aliowaokota barabarani, watu waliokuwa wanatembea huko kwenye street wasiokuwa na makazi. Alijitahidi mama huyu kwa kila namna kuhakikisha ya kwamba upendo wa Kristo unajulikana kwao. Kwa hiyo kila mtu aliposikia hiyo taarifa ya msiba alianguka akazimia. Kwa nini? Kwenye mioyoni mwao alibeba au alipata nafasi ya kipekee sana ya kukaa katika mioyo yao. Kwa hiyo Mother Teresa anasema, if you want to change the world, please just go home and love your family. Ni sentensi ambayo ukiangalia ina maneno machache, lakini mimi kama mfilosofia kiukweli nimeitafakari na kuangalia mambo yaliyopo humo ndani, na nikagundua ya kwamba kila kitu ambacho mtu unakifanya katika maisha kwako, kitu cha kwanza kabisa, sheria ya kuishi na sheria ya kugeuza ulimwengu, upendo. Unasema una maono, how to hold your vision. Unasema una maono kweli, na maono ulionayo ni lazima ubadilishe ulimwengu. Na ulimwengu ulionao pengine ni ulimwengu wa level ya familia, kuna ulimwengu wa level ya society, ya jamii unayoishi, kuna ulimwengu ambao ni jiji kama la Dar es Salaam, kuna ulimwengu ambao ni nchi kama nchi, kuna ulimwengu mpana zaidi ya nchi pia, na unaweza ukafikia mataifa ya dunia. Lakini kama unapenda kubadilisha ulimwengu fulani ambao unaishi nao, kuna ulimwengu wa umaskini, kuna ulimwengu wa magonjwa, kuna ulimwengu ambao kiukweli unaishi katika mazingira hayo. Na if you want changes, love, upendo ni kitu cha kwanza katika maisha ya kwako. Without love there is no any changes. Hello? Na watu wengine wanaweza wakanielewa sawa, na wengine wanaweza wasinielewe sawa, kwa sababu pia watu wengi wana miroho mibaya. Watu ina miroho migumu, ina miroho mbaya, ina miuchungu, ina michuki. Kwa hiyo kadiri unavyoongea wakati mwingine love ni kama vile kwao ni shida fulani, lakini najua pale mwishoni mtanielewa. Hayo maroho ya kuzimu lazima yawatoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Inua mkono wako, mpigie Jehova makofi ya shangwe. Utanielewa tu. I have a reason. Nina sababu na nina hoja ya msingi kabisa, na ninajua utanielewa tu. Hallelujah. If you want to change the world, go home and love your family. Love your family. Alafu ukiangalia sasa familia yenyewe inayokuambia urudi ukaipende ni ile iliyokuchosha, sio?
Ndio ile iliyokukatisha tamaa kabisa. Sema mchungaji, wale hawapendeki, kwanza ni viumbe wazito, hawabebeki, wanakata mbereko hata ufunge na mnyororo wa siti. When we talk about family, tuna namna pana tunayozungumzia. Tuna namna pana sana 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 kuliko unavyofikiri. Tuna namna pana wakati tunapoongea juu ya familia. Mabibi na mabwana, kila mtu maarufu duniani aliyewahi kufanya jambo lolote maarufu duniani, even Jesus himself akiwa mwana wa Mungu na akakirimiwa heshima ya jina lipitalo kila majina, ambalo duniani na mbinguni na kuzimu kila goti litapigwa ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Kilichomsababisha Yesu kuwa na jina na kuwa na mamlaka ya kipekee duniani na mbinguni na kuzimu, love, upendo. Kilichompeleka msalabani akainua mikono yake akapigiliwa misumari ni upendo. Kilichomsababisha kumwaga damu yake ni upendo. Kinachomsababisha Mungu awe Mungu mwenye heshima na kuabudiwa na mataifa yote ya dunia yanakiri yeye ni Bwana Mungu mtakatifu, mbingu na nchi zimejawa na utukufu wake, ni upendo. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo upendo ndio umemsababisha Yesu akawa na mamlaka, akawa na tofauti ya manabii wengine. Upendo wa kuitoa nafsi yake kwa ajili yetu. Upendo alifanya ukombozi na upatanisho wa maisha ya mtu na Mungu, si kwa sababu nyingine yoyote. Nyuma yake kulikuwa kuna kitu kinachomsukuma na sio kitu kingine, ni upendo. Kwa hiyo kama unasema una hold your vision, lazima uwe na upendo. Hello? Twende taratibu tu. Hauwezi kuwa na ukanishawishi ya kwamba una maono wakati una chuki, una mahangaiko, una hasira, una vinyongo, una visasi umevikusanya kwenye moyo wako. Halafu at the same time unaniambia una maono. Huna maono kwa sababu hautaishi muda mrefu, you are going to die. Unaenda kufa siku za jirani kwa sababu ya pressure, unakufa na kisukari, unakufa na shinikizo la damu, unaenda kurun mental. Huna maono. Huna nafasi ya kuishi muda mrefu. Maono yako ya nini? Na maono yanahitaji mtu aishi muda mrefu. Huko moyoni umeweka hasira ya wifi yako. Mtoto wako ana miaka 35 leo, lakini wifi yako alikutukana siku unaolewa mpaka leo umeweka kwenye moyo wako, alafu unaniambia una maono yapi? Hauna mahali unaenda, unatengeneza sumu ya vidonda vya tumbo vitakavyokata huo utumbo mara moja. Hello? Hello? Kwa nini? Upendo hauhesabu mabaya. Upendo ndio msukumo pekee wa mbeba maono kusonga mbele from the family level. Kutoka kwenye familia au kwenye family level, upendo ndio msukumo pekee wa mbeba maono. Kila kitu kinahitaji engine, kinahitaji radiation, kinahitaji msukumo, force. Na msukumo wa mtu kwenda mbele ni upendo alionao from the family level. Twende taratibu. Na mimi nataka niwaambie hivi. Ogopeni mtu na ogopa mtu ambaye ameangalia the statement of the problem in the family. Akaangalia akasema, hivi umaskini huu kwenye nyumba yetu na kwenye familia yetu hadi lini? And huyo mtu akasema umaskini huu kwenye familia yetu hadi lini? Akiweka hiyo alama ya kuuliza, ujue huyo ametoka tayari. Ujue ametoka, kwa sababu atatafuta namna ya kutoka, na nyuma yake kuna upendo unaomsukuma. Mtu ambaye yuko kwenye familia kwa mfano haina nyumba, Hakuna nyumba ya kuishi. Wamechoka kwa kwenye nyumba ya kupanga au nyumba mbovu mbovu sijui za udongo huko kijijini. Akafika mahali akasema kuna siku Mungu atanisaidia, nitaondoa huu uchafu hapa nyumbani, nitajenga nyumba nyingine hapa. Ujue huyo mtu tayari ameanza kutoka, ndani yake kuna upendo unaomsukuma. Lakini ukisikia mtu mwingine akisema hapa nyumbani palivyo na shida, kuna siku nitakuja kutoka, nitakuja kuondoka hapa kijijini kabisa, nitakuja kuondoka kwenye hii nyumba kabisa, nitakuja kuondoka hapa. Huyo hana pa kwenda, anaelekea kaburini. Halo? Unajua kuna mtu ametoka kwenye familia ina umaskini, lakini amekuwa kama mwanafunzi wa darasa la 7 wa shule ya kijijini. Mimi nilikuwa natembea kilomita 20 siku nilipoambiwa leo umemaliza shule. Nimefaulu, sijafaulu, nimeelewa, sijaelewa, lakini ilimradi nimemaliza shule ya mateso. Unatoka kama mtu ambaye ametoka kwenye shule ya mateso na unasema nimemaliza kazi. No! Hayo sio maono. Huwezi kushindana na mtu ambaye anasema Mungu nisaidie, nimetoka kwenye nyumba hii hii hapa hapa, lakini nitarudi hapa kufanya mabadiliko. Huyo mtu muogope, atapita kila mahali ambapo anaenda. Hivi kuna watu ambao wananielewa sawa sawa? Hebu inua mkono wako, mpigie Jehova makofi ya shangwe na ya vigelegele. Mtu ambaye anataka kufanya changes mahali ambapo alipo, amepapenda kupafanyia changes, ogopa huyo mtu, usishindane naye, hautamweza. Kwa nini? Nyuma yake kuna msukumo wa upendo wa kufanya mambo makubwa katika maisha ya kwake. Kama kuna washindi wangepiga makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Punga tena, punga tena mpaka kule nje. Punga tena, halafu mpigie Jehova makofi ya shangwe. Wangapi wanamruhusu mhubiri, mwalimu aendelee kufundisha kidogo hapo kabla sijahubiri? Aha. Ngoja niseme hivi. Kama hauna msukumo wa kuleta changes kwenye familia, na mimi nazungumza a largest family, katika familia pana, hauna upendo kabisa, hauna msukumo. Lakini ulisema mimi nikishatoka hapa kuna siku hapa nitatoka, na kwa kweli Mungu amekusaidia umetoka. Lakini ukawa unafikiri juu ya jambo la kwako peke yako, hauwezi kuwa na maendeleo. Kwa sababu kama utafikiri juu ya tumbo lako, tumbo lako ni dogo sana, 500 inatosha, na ugali wa mama ntilie wa Amira inatosha. Kwa hiyo akili zako zinafikiri juu ya tumbo lako peke yako na hauna shida yoyote. Lakini kwa sababu unafikiri wewe peke yako baba, na kuna watu ambao kwenye familia wameacha majukumu na anabeba, anatembea kwa yeye mwenyewe kama baba. Unaweza kufika ba ukachoma ndizi, ukanywa bia kabisa, ukala na nyama ya kuchoma, nyumbani watoto na mke wako hawana kitu cha kula, ukamaliza ukaondoka, pengine ukapata hapo unachangudoa na ukaendelea na shughuli nyingine, na ukimaliza unajidanganya kwamba una maono. Wewe huna maono, umeshafika kaburini, hatujamaliza tu kufukia. Hauna maono yoyote. Kwa sababu lazima baba au mama ambaye una maono na watoto wako, kila mara wanapokuja wanauliza daftari, unawapa hela daftari. Wanakuja wanauliza uniform, unawapa hela uniform. Wao baba, weekend hii tunataka kutoka pamoja, mnaondoka pamoja. Lazima upendo ujengeke ndani yako, ujiulize, hivi kama sipo kesho watoto wangu watamuuliza nani daftari? Watamuuliza nani habari ya kwenda picnic? Watamuuliza nani leo ni Christmas kama sipo? Na ukisha tafakari hivyo, lazima utakuwa na discipline, lazima uwe na discipline ya maisha. Lazima kama ni kazi utaitunza, kama ni biashara utaitunza, kama ni fedha utazitunza, kama ni maisha utaishi kwa discipline, na kama ni maisha ya maadili utakuwa na maadili, hautakuwa mtu mshenzi. If you want to change the world, just go and love your family. Lakini haufikiri juu ya mama yako mzazi, haufikiri juu ya baba yako mzazi, haufikiri juu ya mtu yeyote, uko peke yako, mchumia tumbo. There is no any changes. Wewe ni hovyo. Hatutegemei kitu, tuende taratibu. Angalieni kwenye familia zenu. Just go Back in your family. Rudi kwenye familia ya kwako. Mmezaliwa watatu, mmezaliwa wanne, mmezaliwa watano, mmezaliwa saba, mmezaliwa 10, mmezaliwa wawili. Kama umezaliwa mmoja, basi tafuta role model wako. Lakini nataka nikuambie from the family, angalia yule mtu ambaye anajitoa, watoto wa dada yake anawasomesha, nyumbani amejenga, sijui huku anahusika kwenye ile familia. Pana kule kwa mama yako, licha kwa mumeo ulikoolewa, achana na huko kule kwenu, si ndio? Angalia yule mtu ambaye anabeba majukumu ya familia, mbeba maono ya familia, mwenye mzigo kwa ajili ya familia. Angalia utajiri wake. Hivi kuna watu ambao tunaelewana sawa sawa? Alafu njoo kwa yule ambaye ni saluni, ni hereni ya dhahabu, ni nguo mpya iliyotoka, ni yeye peke yake, maisha yake ya kipekepeke, muangalie alivyofulia. Halo. Na kwa balaa ni kwamba tumbo la mtu halijawahi kujaa. Na wale wanaotafuta wazuri, wazuri ndio wanaendelea kuzaliwa. Kwa kile ambacho nataka kuzungumza hapa, unaweza ukafocus peke yako. Ukiwa ni mtu ambaye unaangalia maisha yako mwenyewe, utavuta bangi ili zikupe stimulation, utakunywa pombe ili upate kulewa kwa raha yako, kwa raha zako mwenyewe unajiita. Utatafuta maisha ya uzinzi na zinaa kwa raha zako peke yako. Na yote yanakuua, yote yanakufisha. Hakuna hata moja litakalokupa umaarufu. Lakini once unaposukumwa na upendo ya kwamba nyuma yako kuna kitu ambacho kinakusukuma, nataka nikuambie utafanya wonders katika maisha ya kwako. Kama kuna washindi wangempigia Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Wamama wanaoipenda familia yao watafanya wonders katika maisha yao. Wababa wanaoipenda familia yao watafanya wonders kwenye maisha ya kwao. Kijana ambaye ana upendo wa kusema ninawaheshimu na kuwapenda wazazi wangu, hatumtegemei kufa na ukimwi. Maana yake ana heshima na ana nidhamu na ana mahali anatoka na kuna mahali anakwenda, kwa sababu nyuma yake kuna msukumo wa upendo. Kama kuna watu washindi wangempigia Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Watu maarufu duniani wote walisukumwa na upendo. Haleluya, haleluya tena, haleluya tena. Unaniambia mchungaji, unasemaje? Kuna mtu maarufu duniani, hayati Mwalimu Nyerere. Kilichomsukuma ni upendo wa kuipenda nchi. Hakuwa anaitumia nchi kwa faida kwake. Alikuwa na upendo wa kuona Watanzania wanasoma, na hiyo imemletea heshima hata mpaka leo. Amekufa miaka mingi, lakini bado ni heshima katikati ya jamii. Kwa nini? Upendo uliokuwa ndani yake. Amefanya wonders, akafikia malengo ya kwake kwa sababu ya msukumo wa upendo aliokuwa nao ndani yao. Kuna mtu mwingine anaitwa Nelson Mandela. Yeye alipenda South Africa, alipenda black, wale wa Afrika weusi wa South Africa. Haikumjalisha kukaa gerezani miaka 27, lakini nyuma yake kulikuwa kuna upendo. Lakini ni mtu ambaye hawezi kusahauliwa. Na kinachothibitisha Nelson Mandela alikuwa na upendo ni hiki, ya kwamba siku zote alizoteswa miaka 27, hata baada ya kuja Ikulu, hakuwa na kitu cha kutumbua. Hakuwa na mtu wa kufukuza, hakuwa na mtu wa kumlipiza kisasi, hakuwa na mtu mwenye chuki, hakumchukia mtu yoyote, lakini wote aliishi pamoja nao. Serikali ambayo ilikuwa hapo ya makaburu ilikuwa ina makosa ya kutosha, lakini upendo wa Nelson Mandela haukumruhusu kufanya kisasi, haukumruhusu kuhesabu mabaya. My God, my Lord. Upendo ndio ulimsababisha kuishi. Alifanya kazi ya kupasua mawe. Kifua kilikuwa kinapokea hilo vumbi la crusher. Alikuwa amefanya kazi kubwa miaka 6-7 labda. Alikuwa na kitu alichokiita psychological torture, ambayo wanamfungia gizani, hawezi kujigusa, hawana mawasiliano na mtu. Walitegemea akitoka hapo atakuwa dormant. Kama angekuwa anasema kwa nini nimeteswa hivi, akawa anafunga kila saa, ananyonya sumu, angepata na vidonda vya tumbo na angekatika katikia kule gerezani. Lakini siku zote upendo huvumilia, upendo hauhesabu mabaya, upendo hufurahia pamoja na kweli. Upendo uliokuwa ndani yake ulimsababisha akatoka akaishi tena miaka mingine akiwa mzima kutoka gerezani, na bado akawa na akili timamu za kuongoza nchi. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Mabibi na mabwana, ninasimama kwenye madhabahu ya Jehova, ninawatangazia ninyi nyote mpaka kule nyuma, acha uwepo wa upendo uguse maisha ya kwako kwa jina la Yesu.
Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie nina upendo nyuma yangu, nina upendo nyuma yangu. Kama unaniona ninahubiri, kama nina kichaa, ninalipenda kanisa hili, ninapenda washarika hawa, ninajua habari ya maisha ya kwenu. Kama ninaamka kila siku alfajiri, nina msukumo wa kupenda ndani yangu. My God, my Lord, ninapenda kazi yangu ya kichungaji, napenda huduma yangu ya kichungaji, ninawapenda wote, masikini ninawapenda, watu wa matajiri ninawapenda, wanaume ninawapenda na wanawake ninawapenda, wote ambao Bwana amenipa kama mchungaji, wote ni wa kwangu. Wakiwa wenye dhambi ninawapenda, wakiwa wenye haki ninawapenda, waliokoka ninawapenda na wasiokoka ninawapenda. Napiga kelele kwa sababu nyuma yangu ninasukumwa na upendo. Wako wapi washindi ambao wanaweza wakapiga makofi ya shangwe? Piga na vigelegele. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie ninasukumwa na upendo asubuhi ya leo. Niache, nina majukumu. Kuna watu ambao wananisubiri nyuma yangu, kuna watu wanaonitegemea, kuna watu ambao wanakaa maisha yao wananiangalia. Nina wazazi wazee, nina watoto wanaonitazama. Usiniingize kwenye dhambi na uasi. Nina upendo wa watu wangu unaonisukuma. Wako wapi watu wanaosema nina upendo nyuma yangu? Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawaambia, ukiona watu wanaamka alfajiri barabarani, wana drive magari yao, wanakwenda kazini, si kwa sababu ya starehe zao. Nyuma yao kuna upendo unaowasukuma. Watoto ni lazima wasome, watoto ni lazima wawe na nyumba nzuri, lazima kuwe na gari ya familia, lazima kuwe na chakula nyumbani cha kutosha. Unasukumwa na upendo. Piga makofi, sema haleluya. Hatuendi bure, tunasukumwa na upendo ndani yetu. Haleluya. Ukiniona ninasalimia mtu mara mbili mbili, nina upendo ndani yangu. Mtu ambaye hana upendo anaweza akabenua mdomo wake. Ukionyeshaona mtu yote saa zote akikuona hovyo, huyo mwache tu. Ukimwona mtu mchoyo hasubutu kutoa kitu, unafika hasubutu kutoa hata kijiko cha uji akamsaidia mtu, huyo mwache. Hana maono, kaburi lake karibu linamalizika kufukiwa. Hana maana yote, hana maana. Lakini ukiona mtu mwenye heshima hata kwenye jamii unasema jamani, fulani ana adabu. Wewe nenda kachunguze taratibu, utakuta nyuma yake ana msukumo wa upendo. Yaani kuna kitu ambacho ndani yake amependa wa familia yake, amependa watu wa nyumbani kwake. Mpigie Jehova makofi. Ana nidhamu kwa sababu ana upendo. Upendo ndio unaoweza kukushape. Mabibi na mabwana, hainitoshi kuzungumza juu ya Musa. Sina nafasi ya kuzungumza juu ya Musa, namna ambavyo alisimama katika upendo, akaongoza Israeli pasipo kuchoka, akiwa na kigugumizi. Walifanya mambo mengi, lakini alisimama katika upendo. Mungu akasema, nitawaua hawa watu wote na wewe nitakufanya kuwa taifa. Musa alikuwa na upendo, akamwambia Mungu, no, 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 please, tafadhali, huna haja ya kuwaua, hata kama umekasirika, hawa watu ukiwaua utaonekana bogus. Mungu akasikia ushauri wa Musa. Fikiri Mungu alishakasirika kuliko Musa, lakini Musa akaupoza hasira ya Mungu kwa sababu alikuwa na upendo. Ukiona a very great leader ni kwa sababu nyuma yake ana upendo. Viongozi ambao ni wauaji na wataabishaji na watesaji, nenda kafanye research, wana shida tangu kwenye familia za kwao. Just go in the research. Huwezi kuwa unasukumwa na upendo ufanye mambo ya kipuzi. Na hata kitakachomnyima Trump urais wa Marekani ni upuzi. Kwa sababu kama uliipenda familia, if you want to change the world, just go home. Unaenda kufanya mambo ya kishenzi na wanawake, alafu unaanza nataka kuwa rais. Nani akupe? Hakuna mtu atakayekupa, kwa sababu huna maana we, huna maana kabisa, huwezi kupewa. Hakuna. Unataka ku change the world, just go home. Sasa leo na mahangaiko makubwa kwa sababu there is no way. Angalia watu wenye heshima, akina Dr. Martin Luther King, upendo unawasukuma mpaka leo bado tunawakumbuka, tunasema hawa watu walisimama, walitetea Wamarekani weusi. Hawa watu walisimama, Mwalimu alisimama, upendo. Anasema Tanzania sio nchi huru mpaka Afrika yote imekuwa huru. That was the love. Huo ni upendo. Angeweza akawa dikteta. Kuna tofauti kubwa sana kati ya Mwalimu Nyerere na Mobutu Sese Seko, si ndio?
Kuna tofauti kubwa sana na heshima iliyopo. Niulize kaburi la Mwalimu, nitakupeleka Butiama na utalipa dola kuliona. Lakini nataka ni museum, ni maonyesho, ni mahali ambapo ni utalii, watu wanakwenda kutalii kabisa. Butiama. Niulize kaburi la Mobutu Sese Seko, sina mahali wala halipo. Niulize kaburi la Idi Amini, halipo. Niulize kaburi la Osama, hata mahali alipozikwa inaonekana huenda ikawa alizikwa chini ya bahari. Wamarekani wale walivyokuwa wamechoka na dunia ilivyokuwa imechoka. Love. Huwezi kuwa gaidi halafu unategemea ufanye mambo makubwa duniani. No. Just love. Nisaidie kumwambia jirani yako love. Kama unataka kubadilisha mambo, love. Mabibi na mabwana, unataka kuwa mchungaji, penda uchungaji wako. Unapenda kuwa mama, penda umama wako. Unapenda kuwa baba, penda ubaba wako. Unapenda kuwa effective kwenye economy, penda kile kitu cha kazi ya mikono ya kwako unachokifanya. Unapenda kufuga, penda kile ambacho unakifuga. Unapenda kuwa mfanyabiashara mkubwa, penda biashara yako, penda mtaji wako, uwe pale. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie ninasukumwa na upendo asubuhi ya leo. Kuna jambo linaumbika ndani yangu na mimi ninawatabiria ninyi nyote. Ukiniona ninahubiri mpendwa, ninasukumwa na upendo. Ukiniona ninaomba hapa, nimesukumwa na upendo asubuhi ya leo. Washindi wanisaidie kupiga makofi, piga vigelegele. Haya ya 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 ya. Wako wapi watu wanaosema nimebeba mabadiliko, nimebeba mabadiliko kwenye mikono ya kwangu, maisha yangu yamebeba mabadiliko. Hayo mabadiliko, kitu cha kwanza kabisa, love, upendo. Upendo ukusukume, upendo uende pamoja nawe. Upendo hauhesabu mabaya, hauoni uchungu, hauna kisasi. Upendo ambao unakusukuma ndani. Haleluya, punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Jehova makofi ya shangwe. Piga tena, piga tena, piga tena, piga tena. Mabibi na mabwana, ninasimama kwenye madhabahu hii. Ninataka niwatangazie ninyi nyote ambao mko hapa mpaka kule nje, ambao mna majukumu ya kiupendo na mna msukumo wa upendo kwa ajili ya familia zenu, iwe ni small family ya kwako ya marriage au largest family, nataka nikuambie maono yako yanatimia. Wako wapi washindi ambao wanaelewa sawa sawa? My God, my Lord. Wewe angalia katika mambo machache. Katika ndoa, baba aliyeitoroka familia akamwachia mama watoto, akaenda kuhangaika na machangudoa na tumbo lake mwenyewe, akaishi as a single. Muhesabie siku, kuna siku anarudi akiwa hivi, hata kama hajarudi, hata kama amekufa kabla hajarudi. Lakini angalia kwenye mizani, kati ya yule aliyebaki na watoto na yule aliyetoroka watoto, nani ana pesa? Alo? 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 Nataka nikwambie wale ambao mmesimama kukomaa na upendo, kuna mahali mnafika. Na mimi nataka niwaambie kuna mahali unafika. Ayayayayayayaya. Ninaona ukienda kwenye another dimension. Naona ukienda kwenye next level. Kiwango chako kinapanda na gharama yako inapanda. Heshima yako inapanda. Na mimi nasimama kwenye madhabahu hii na watangazia ninyi nyote mpaka kule, wale ambao mna msukumo wa upendo ndani yenu, kwenda mbele mnakwenda mbele, kusonga mbele mnasonga mbele. Wako wapi wanaopokea? Nasema tena pokea. Nasema tena pokea. Nasema tena pokea. Ukiniona ninatoa sadaka, ninampenda Mungu. Ukiniona ninaimba, ninampenda Mungu. Ukiniona ninahubiri, ninampenda Mungu. Ukiniona kila siku niko kwenye ibada asubuhi, ninampenda Mungu wangu. Kama kuna watu wanaoniona mimi ni mwanga kivyao vyao, lakini ninampenda Bwana. Haya ya ya ya. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie ninampenda Bwana, ninampenda Jehova. Yeye alinipenda kwanza, alimwaga damu yake kwa ajili yangu, amevunja laana na mateso kwa ajili yangu. Kuna kitu cha upendo kimekaa ndani yangu, nina msukumo wa upendo. Piga makofi, sema haleluya. With no doubt, na automatically upendo unaleta heshima. Yaani with no doubt, upendo Unaleta heshima. Heshima yoyote ambayo mtu anayo inatokana na upendo. Yaani kama kuna mtu ambaye hajawahi kukupenda, ni shida sana kumheshimu. Yaani hata ukilazimisha, hata ukiiga, hata ukiwa msanii kuliko Masanja, lakini hata usanii hapo hautaingia. Only love inatengeneza heshima. Baba mwenye kupenda watoto wake ataheshimiwa na watoto wake. Sasa haupendi watoto, usikae hapa na ndevu zako zimekomaa kama steel wire, unatulazimisha tukupende. No! Wala kukuheshimu. Never. It will never happen. Hujawahi kutupenda, hujawahi kutugharamia, haujawahi kutupeleka shule baba, haujawahi kutujengea nyumba nzuri baba, haujawahi kuhangaika na maisha yetu baba. Ulipanda mbegu tu kama za hybrid hapo, halafu unasema yule ni mtoto wangu, yule ni we. Uishie hapo hapo. Uishie hapo hapo. Hapa nyumbani siheshimiki. Huheshimiki kwa sababu hutupendi. Hauna upendo. Kama hauna upendo tunakuheshimia kutoka wapi? Tunaanzaje kukuheshimu? Yaani ni kama uchukue matope ubandike hapa, yatafanya nini? Yatabanduka. Ukileta cement ukiweka hapa itabanduka. Upendo na heshima viko very connected. Mama ambaye unaipenda familia yako, watoto watakuheshimu tu. Watakuheshimu automatic. Na watanunua kanga inaitwa nani kama mama. Lakini ukishaona hauna upendo, ni mtu wa visasi, unalaani, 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 una hasira, hauhangaiki na familia yako, hasidi wewe. Kanga unapelekewa hapo. Simama kwa mguu wako. Simama kwa miguu yako, tunataka tuombe. Halo. Hebu asubuhi ya leo watu wanaosimama mbele za Bwana, wanaosema ninahitaji kumuona Mungu katika upendo, wasimame mbele za Mungu wetu. Wanaosema ninabeba majukumu. Kuna watu ambao wana majukumu nyuma yao. Kiukweli ukiangalia nyuma una majukumu na ungehitaji kumwambia Mungu, ninahitaji self discipline. Nataka kuleta changes duniani. Nisaidie katika majukumu nilionayo. Una majukumu ya wazazi ni wazee, una majukumu ya watoto wako binafsi, una majukumu kwenye familia, una majukumu popote, na unasimama mbele za Mungu. Tafadhali njoo hapa mbele za Bwana. Tunataka kuomba kwa ajili yako. Wale ambao ni wabeba maono, wale ambao wana majukumu makubwa kwenye familia, tunataka tuombe kwa ajili yenu asubuhi ya leo. Ruhusu nguvu ya Mungu ikapate kuleta changes. Na mimi nataka nikuambie kiukweli, kuna nguvu ya kipekee ya Mungu inayoonekana katika maisha ya kwako. Lakini si hivyo tu, wale ambao kwa kweli mmeathirika, ulikosa upendo wa mama au upendo wa baba na umeathirika kabisa, unajua umechoka, umekata tamaa, au kwenye jamii uliokaa umewahi kufanyiwa ukatili kabisa na umekata tamaa kwa sababu haukuwahi kuona upendo mahali popote, umekuwa na roho ya kukataliwa. Nataka niombe kwa ajili yako haraka sana. Nguvu ya Mungu ipo hapa kukuhudumia asubuhi ya leo. Ruhusu uwepo wa Mungu na nguvu ya Mungu ikapate kuonekana. Na ninaombea pia maono ambayo umeyabeba katika maisha ya kwako kwa namna ambavyo Mungu amekupaka mafuta asubuhi ya leo. Inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu, rudia maneno haya pamoja nami. Funga macho yako, sema kwa imani, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Hii ni amri ya upendo. Ninakuja mbele za uso wako, hata pale ambapo nilikuwa ninaishi bila kujali amri hii ya upendo. Ninaomba rehema, e Bwana. Ninaomba unisamehe. Nioshe kwa damu yako ya thamani. Nibadilishwe hivi leo. Ninasimama mbele za uso wako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Ninasimama kinyume kabisa na roho ya uasi na mamlaka za giza zilizonitoa kwenye pendo lako. Asubuhi ya leo nimesukumwa na upendo kusimama na familia yangu. Ninayo majukumu mengi na wananitazama. Mimi ndiyo faraja iliyosalia na tumaini lililosalia kwao. Kwa sababu ya upendo, e Bwana, ninasimama mbele za uso wako. Wewe ulijitoa kwa ajili yetu na ukakirimiwa jina lipitalo kila majina.
Na mimi najitoa asubuhi ya leo kwa ajili ya watu wengine, ukanijalie jina katika maisha yangu, ukaniinue kwa upya, ukainue maisha yangu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa msukumo wa upendo. Unipe neema ya kuvuka, unisaidie kupenya, unisaidie kupita katika jina la Yesu. Roho za uasi na chuki na ghadhabu na majeraha ya nafsi yaliyojeruhi nafsi yangu kwa namna yoyote ile, nikakata tamaa, asubuhi ya leo ninavunja roho la kukataliwa, roho la mateso, roho la kuchukiwa, kila aina ya chuki ambayo iliwekwa ndani yangu ikaharibu maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tangu leo ninajifunika na damu yako ya thamani, na nizaliwe mara ya pili, na niwe mtu mwingine. Baba, ninayaombea maono yangu, maisha yangu ya kuishi, siku zangu za kuwepo hapa. Nauliza damu ya Yesu, tangulia kuvuka mbele zangu, nisaidie Bwana, niwe mtu mwenye upendo, niwapende watu wengine, niwatangulize wengine. Ninakataa roho ya chuki na kisasi na uchungu na ubinafsi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana. Ombea sasa maono ya kwako na ile mipango ambayo unayo na maono ambayo umebeba na msukumo wa upendo juu ya familia, changes ambazo unataka kufanya katika maisha ya kwako, juu ya wazee unaowalelea, juu ya watoto wanaokuangalia. Hebu inua kwa sauti, mwinulie Bwana sauti, mwambie Mungu, nifungulie milango kwa ajili ya hawa wanaonitazama. Angalia ninavyosubiriwa, e Bwana, ongeza na siku zangu za kuishi, nijalie uzima na afya, nipe miaka mingi ya kuishi. Inua sauti yako, sema mbele za Bwana. Jehova Baba, katika jina la Yesu Kristo, angalia watoto wako hawa e Bwana, ambao wanasimama mbele za uso wako asubuhi ya leo. Asante kwa sababu unaishi, unamiliki na kutawala. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu aliye kwa mfano wako e Bwana. Baba, ninawafunika watoto wako hao, ninawaficha katika mikono yako yenye rehema, wale ambao wamekataliwa, wale ambao wamejeruhiwa nafsi zao, wale ambao wamekata tamaa katika maisha yao yote. Baba, ninawafunika na damu yako ya thamani, ninawaficha katika mikono yako yenye rehema na huruma. Sikia kilio chao na maombi yao. Angalia jinsi ambavyo wanaenenda e Bwana, maisha yao na mapito yao, e Mungu wa Ibrahimu. Angalia wale watu ambao wako kwenye mikono yao, namna ambavyo wamebeba yatima, wamebeba watoto, namna ambavyo wamebeba wazee wanaowaangalia Mungu. Angalia kazi za mikono yao hivi leo kwa ajili ya watoto wao wachanga Bwana, wasife wakiwa vijana, wasife wakaacha yatima. Mungu, fungua milango ya fedha, fungua baraka kwenye maisha yao kila mahali ambapo wanaenda. Baba, achilia mbaraka wako wa kimbingu, achilia neema yako ya kimbingu e Bwana. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Jehova, tunavunja maroho yote ya laana, roho za uharibifu, kila hekima ya kuzimu, tunavunja maagano ya mateso katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, wabariki wa baba, bariki wa mama, bariki vijana, waangalie watoto wako e Mungu. Ule msukumo wa upendo ukae katikati yao, ule msukumo wa upendo ukapate kuwajaza baraka zako za kimbingu. Ninaomba kwa ajili ya maono yao, ninaomba kwa ajili ya uzima na afya zao e Bwana. Asiwepo hata mmoja ambaye anakufa katikati yao. Ninakataa mauti, ninakataa premature death. Hawatakufa wakiwa kijana, hawatakufa kabla ya wakati wao. Baba, ninakataa mauti juu yao, ninawafunika na damu ya Yesu. Ninakemea magonjwa, kansa, kisukari, kila aina ya ugonjwa ndani yao, pressure, toeka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho ya laana, roho ya magonjwa, toka ufukara na umaskini, toeka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Magonjwa ya kila namna, toeka asubuhi ya leo, achia maisha yao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ninaomba kwa ajili ya kazi zao, ninaomba kwa ajili ya ofisi, naomba kwa ajili ya biashara. Ninaomba e Mungu wa rehema, Baba uwafunike na damu yako ya thamani. Baba uwatunze, wameishi kwa ajili ya watu wengine. Baba uwafungulie milango, usipasue mbingu na kuzifunua nchi.
Wabariki Mungu Mwenyezi waingiapo. Wabariki Mungu unayeishi na kumiliki na kutawala. Simama ukiwatetea e Bwana, na utukufu wako ukae pamoja nao. Baba, asante kwa ajili ya dhabihu na sadaka hizi ambazo wanakutolea asubuhi ya leo. Hivyo uzibariki, uziponye, uzitume zikaifanye kazi yako. Ubariki maisha yao yote, ubariki njia zao na mapito yao. Baba, uzikubali dhabihu na sadaka hizi, uzitakabali, uzitakase kwa damu yako ya thamani. Ubariki siku ya leo na mwezi huu na katika mwaka huu, e Bwana, ukawatendee kwa ukarimu. Jina lako libarikiwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Inua mkono wako juu. Mabibi na mabwana, nilipokuwa na kuombea, hasa wewe mbeba maono, nisikie kitu ambacho nimesikia kutafakari ndani ya moyo wangu. Mtu aliyekamatwa kwa uhalifu na akatiwa hatiani kwa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anapohukumiwa kwenye mahakama anapewa nafasi ya kujitetea. Na mmoja ya utetezi ambao mahakama wanajali ni watu wanaomtegemea. Anasema ninategemewa na watoto, nategemewa na wazazi wangu ni wazee, naomba mahakama inione huruma. Kama mahakama ya kibinadamu inaweza ikaona huruma, mahakama ya mbinguni inakuonea huruma zaidi. Inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana unaowekwa kwetu na Mchungaji Fred Njama. Tafadhali Mchungaji Njama, wabariki watu hao.
Pokeeni baraka ninyi mnaomtegemea Bwana. Bwana akubariki na kulinda. Bwana akuangazie nuru yake na kukupa amani. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Akupe amani katika maono yako. Akupe amani kwa sababu utapenda kuchukua upendo ule wa Yesu Kristo. Upendo ambao Yesu Kristo aliwafia wengine ingawaje alikuwa hana shida. Akupe amani kwa sababu utapenda kuwatumikia nyumba yako. Akupe amani kwa sababu utapenda kulitumikia kanisa lako. Akupe amani kwa sababu utapenda kuwatumikia wale wanaohitaji mahitaji. Akupe amani kwa sababu utapenda kujiheshimu na kuwa na nidhamu. Mungu akupe maono kwa sababu katika maono haya utawasaidia wengine. Na kubariki katika jina lipitayo majina yote, na uwe baraka kwa sababu Mungu amekubariki mwenyewe. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Mungu akubariki sana. Mungu akakupe kibali katika mambo yote. Naomba uchukue sadaka yako asubuhi hii. Hakikisha kabisa umepata nafasi ya kutoa sadaka. Kuna vyombo vingi vya sadaka viko karibu na wewe pale ulipo. Hakikisha tu pale pale ulipo unatoa sadaka yako. Jisikie kutoa sadaka. Mungu akubariki. Na wakati wa sasa ninawaomba sana, kesho Jumamosi tutaendelea. Na kesho nina discussing nzuri sana ya maana ya upendo. Tafadhali ninakuomba sana usikose kufika. Mungu akubariki. Enenda ukauone mkono wa Bwana katika maisha yako. Amen.